Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, thalathun. Angalia na maneno haya eh? Thalathun, mambo matatu, jidduhunna, ukweli wa mambo matatu hayo, yani ukiyafanya kwa kukusudia, jiddun, yanakuwa ni kweli. Lakini wahazluhunna, na mambo matatu hayo ukiyasema au ukiyafanya kwa maskhara, jiddun, inakuwa kweli. Mambo matatu haya hayana maskhara, yana kweli tu. Thalathatun jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu, kweli yake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Jambo la kwanza, annikah. Kwa mfano sisi tumekaa hapa, tuko wengi kama hivi, mmoja wetu akamwambia mtu mmoja wetu mwingine, bwana fulani, nimekuozesha binti yangu fulani. Na yule aliyeambiwa hivyo akasema mie nimekubali hiyo ndoa tayari. Ikiwa huyo binti ni katika wale mabinti ambao baba ana ile hukumu ya kuwa ana uwalii wa ijbar, ikiwa ana uwalii wa ijbar, alafu huyo mume aliyeozeshwa ni kufui kwa yule mwanamke aliyeozeshwa. Sijui tumefahamiana. Maskhara tu, ukamwambia mwenzio fulani, fulani, jamani mupo mimi nimemuozesha mwanangu huyu, na yeye akasema banko nimeshamuoa mie. Hiyo ndoa tayari. Kinachofata ni kuulizana tu mahari bei gani, ushafahamu? Na huwezi kumuozesha, pengine labda amuache huyu mume uliyemuozesha. Kwa hivyo hili jambo la kwanza halitaki maskhara. Jambo la pili, watalaku, talaka haitaki maskhara. Kwa hivyo ukichukua yale tuliyoyasoma na talaka kumbe haitaki maskhara, maana yake ukweli wake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Ukisema nimekuacha tatu, tumefahamiana? Tayib, hilo jambo la pili. Warajaatu, na jambo la tatu ni kurejea. Kurejea hakutaki ridhaa ya mwanamke, kurejea hakutaki idhini ya walii. Kurejea ni mamlaka ya mume, kwa sababu muda huu wa mwanamke kuwa yuko katika eda ya rejea, mume anaweza akamrejea wakati wowote, hata kama mke atasafiri labda kenda zake Oman, kukataa mume asije akamrejea. Huyu mume cha kufanya yeye ni kutoa taarifa, hata kuweka mashahidi, hata kama rafiki zake, akasema mke wangu mimi nilimuacha tarehe fulani na nilimuacha katika mazingira fulani, kwa hivyo mpaka leo eda yake haijamaliza, na kushuhudisha bwana na bwana, mie mke wangu nishamrejea. Shafahamu? Tuseme huko alikokwenda mwenyewe akahesabu mpaka eda imemaliza, akatokea Mwarabu wa Oman akaolewa kule. Baada ya kuolewa akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito kazaa, na kwenda zangu mimi nyumbani nikawasalimie wazazi. Anakuja na mwanawe ana miaka 4. Akifika hapa anaambiwa, bibi, nilikurejea tarehe fulani, shahidi wako nani? Fulani na fulani. Ile ndoa ile kule haitaki talaka, imeshakatika. Kitakachofanyika ni nini? Ni huyu mke kukaa eda kwa sababu tu ya kuangaliwa, hakuja na kingine. Sijui tumefahamiana eh? Ile ndoa itakuwa imeshakatika. Ile manake mimi sikubali, nimeshaolewa Dubai, nimeshaolewa Omani, hayo maneno yake. Atarudi hapa hapa Kibonde Mzungu kwa mumewe wa mwanzo, kwa sababu alikwisha kumrejea. Tunafahamiana vizuri eh? Ehe. Kwa hivyo suala la rejea, wazazi hawana haki ya kutia mguu, labda talaka itoke katika ofisi ya kadhi.
Talaka ikitoka katika ofisi ya kadhi, marejeano ya mume na mke itabidi warudi tena ofisi ya kadhi, kwa sababu mpaka talaka kutoka kwa ofisi ya kadhi, hapa tena hakuna amani. Sasa kama wanataka kurejeana, itabidi mume akayakubali masharti yaliyomfanya mwanzo alazimishwe kutoa talaka. Tunafahamiana vizuri? Lakini kwa talaka za kawaida, baba huna mamlaka ya kuzuia binti yangu huwezi kumrejea, au ukamwekea vikwazo, kama utarejewa sisi kwako hatuji, ukatae, huna mamlaka hayo, na wala huna radhi utakayoitoa kwa mtoto wako akirejewa kwenda kwa mumewe, huna radhi hiyo, isipokuwa hiyo radhi ukitoa wewe ndio utakuwa unakosa radhi ya Mungu. Tunafahamiana eh? Haya, thalathatun, mambo matatu, jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun, kweli yake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Kwa hivyo kunapata kesi nyingi tunaletewa, mie kanambia mke wangu kashaniacha. Bwana, kama umesema nimekuacha, talaka itatuka. Sawa eh? Usifanye maskhara katika hilo. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, wa talaq, kuacha, nikahu kuoa, talaqu kuacha, warejatu na kurejea. Rawahu al-arba'atu illa an-Nasaiya wa sahahahu al-Hakim. Hadithi hii Imam Hakim anasema ni hadithi sahihi. Riwaya nyingine wanasema ni hadithi hasan. Wa fi riwayatin libni Adi min wajhin akhara, ambao ni dhaif, at-talaqu wal-itaqu wan-nikahu. Riwaya hii yamekuja limebadilika moja eh? Katika lile la kwanza kulikuwa nikah, talaq na rejea, huku imetoka nini? Rejea. Kwa hivyo at-talaq wal-itaq wan-nikah, haya mambo matatu, jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu eh? Kwa ufupi, sheria inatukataza tusizunguke haula alhima, pembekezoni humo mwa mipaka. Inaweza ikafika mahala mtu akamuona mkewe anayempenda kashamkosa, badala sasa ya kuwa ilikuwa halali, unapita katika njia za keneji kumtafuta rafiki, kaniolee yule kaoe, alafu umuache, alafu nipate kumrejea kwa sababu mimi mke wangu sijiwezi. Alafu ikitokea hivyo, sijui madume mengine madubu. Kwa nini hivi? Kwa mfano, unamwambia rafiki yako nenda kamuoe yule, na tushaambiwa ndoa ili ithibitike uweze kumrejea ni lazima yule bwana naye aende mjini. Hivi huumu wewe kujua kwamba mke wangu fulani kashakwenda shamba, hii shamba anaijua vizuri, we huoni tabu eh? Basi kama huoni tabu, we mume dubu. Umefahamu? Ni dayuthi unayestahiki kwenda motoni, wallahi. Yaani wewe mwenyewe unafanya mipango hiyo, na bahati mbaya sasa akenda kule mwanamke akikuta maneno mazuri na mapenzi mazuri, mara kakusahau. Ushafahamu, anawajibika kikweli kweli, na yule rafiki anakuta kumbe rafiki yangu alikuwa anajifaidi, anakuongezea kalenda tu subiri kidogo, maanake hata lile la kutokea la ugomvi halijatokea, subiri kwanza eh? Siku zinakwenda, mwisho mkikutana hapo maharibi, kwambia sikiliza bwana, mimi sitaki kunitia fitina na mke wangu. Unataka nimwache mke wangu, wewe humuogopi Mungu? Wakati mwingine na pesa umetoa wewe mwenyewe, na akikupa kwenda kuolea kaolee, na akufanya chochote, mwache ende Bwimbwini, ende wapi, ende Unguja Ukuu, ende wapi, asikushughulishe. Umefahamu bwana? Sikakupa mwenyewe. Tayeb. Walilharith ibn Abi Usama min hadithi Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu rafa'ahu, hadithi ambayo ameirufaisha kwa Bwana Mtume, anasema la yajuzu, ndiyo haijuzu allaibu fi thalathin, kufanya maskhara katika mambo matatu.
Hii hadithi dhaifu, lakini kama imekuja kutilia nguvu hadithi iliyotangulia, eh? La yajuzu, haijuzu, haifai, haitakiwi allaibu, kufanya mchezo, fi thalathin, katika mambo matatu. Jambo la kwanza at-talaqu. Hili sio jambo la kufanyia maskhara hata kidogo. Nawaambia na wale ndugu zangu wenye tabia ya kufanya taaliki taaliki, ukitoka nje mie talaka yako, ukienda kwa mama yako mdogo ndio nishakuacha, kama uko nipikia sembe leo ndio talaka yako. Yani mambo ya kipumbavu pumbavu, eh? Mimi nikwambie, mwanamke kama hakuheshimu na kumwogopa Mola wake hatokuheshimu eti kwa sababu umemwekea nini taaliki ya talaka. Maana kama anakuheshimu na kumjua Mungu wake anataka nini, afanye wajibu gani alionao, hufiki wewe kumwekea taaliki. Lakini ukifika kumwekea taaliki, maana yake hajui wajibu wake huyo. Kwa hivyo hata ukimwekea taaliki wala haogopi, badala yake wewe atakulisha kibudu. Kibudu unakijua? Kibudu kule kwetu tunasema mnyama aliyekufa mwenyewe bila ya kuchinjwa ndio kibudu. Kwa hivyo huyu atakuwa mkeo jina, lakini kiuhalisia atakuwa akashaachika, kwa sababu umemwambia ukenda nyumba ya jirani hapo talaka yako. We ukiondoka anakwenda, shafahamu eh? Anakwenda. Sasa siku akikasirika, niache hujataka, niache hujataka, ndio nakwambia kwanza, ninakwambia uniache, mimi nishaachika zamani. Kwa nini tena? Uliniambia nikienda nyumba fulani mimi nishaachika, mimi nishakwenda, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Na kama huniamini nenda kaulize. Utaanza tena, manake sasa ndio umenikomoa tena, ndio unaanza kupapatika, eh? Usiweke taaliki, si kitu kizuri. Wenzetu hao hawana hofu hiyo unayoifikiria wewe. Wewe jaribu tu kumwelekeza dini haitaki, Mungu haitaki, unapata dhambi, Mungu hayuko radhi, mimi ushafahamu, eh? Lakini usiweke taaliki. Taaliki haimkatazi mwanamke kufanya yake. Mengine hayasemeki, lakini wakati mwingine hao maahali zetu kama unavyomkataza mtoto vile, eh? Umefahamu? Usichezee maji machafu hayo, kenda ukizunguka. Umefahamu? Ehe. Kwa hivyo hiyo haimshughulishi yeye. Na ikiwa utakaa katika mstari huo 100%, utakaa na mke gani hapa duniani? Humpati. Wao ndo maumbile yao. Tunafahamiana jamani? Hao wenzetu hao ndo maumbile yao, na Mwenyezi Mungu kawaweka katika daraja hiyo. Ingekuwa wanawake wako ngangari kinoma kama sisi, wewe unafikiri hiyo ndoa ingefika hata siku moja? Eh? Ingelikuwa wote ndo tuko sifa kama hivi, mwanamume kama mwanamume mwenzie, alafu ndo anakuwa mkewe. Sasa unasemaje? Eh? Msingekalika. Lakini Mwenyezi Mungu wenzetu wao kawashusha. Wao wanatuvumilia zaidi kuliko sisi, wanatubeba zaidi kuliko sisi. Kwa hivyo na sisi tuwabebe. Ndio maana Mungu akatuambia jamani, istausu bin nisai. Leo si akwambie kuna dira huko nyumbani huko la harusi ya ndugu yake, mnunulie dira lile shilingi 500, elfu nani lile 100,000, mnunulie la 100,000. Ushafahamu? La kwenda kuchagulia mchele mnunulie, la kwenda kupelekea sanduku mnunulie, na hilo la siku ya akidi yenyewe mnunulie. Lakini kaa siku nyingine awe na harusi ya mtoto wa shangazi yake. Sasa akwambie nataka dira, kule kuna dira la 30,000. Ah, mke wangu mara hii Mungu kanitihani. Vipi? Sina chochote mara hii. Najua mie shughuli za kwetu wewe unazifanyaga. Yaani yale madira matatu mpaka ya kwenda kuchagulia mchele yale yote kashayasahau. Umefahamu? Siku ile si nilikwambia hapa mtu anasahau ihsani alizofanywa na mumewe darasani, eh? Anasahau ihsani zote alizofanywa na mumewe, kapewa pesa za safari za kwenda Mtwara kwao, umefahamu eh? Sanduku zima, baba kanunuliwa makanzu, mama kanunuliwa madira, umefahamu? Na shemegi yule ifi pale mpelekee na hizi na 500,000.
Basi huyo akitoka peke yake hapa kwenda Mtwara, akifika pale kastamu tu akamsaidia mtu mizigo, akamwekea ndani, akamenya chungwa wako kizingo pale, anatapika. Basi tena usitapike, pole tena, pole, ushafahamu eh? Akikatiwa chungwa akapewa, basi lile chungwa lile lina thamani kipande kile kuliko yale madira yote ulionunua wewe ampeleke babake. Lakini ukisema hivyo wenyewe anachukia eh? Haya, haya, nakwenda taibu. Mambo matatu hayo eh? Atalaqi wanikahi walitaki. Haya Mtume kasema haijuzu kufanya michezo na maskhara eh? Faman qala hunna faqad wajabna, mwenye kusema maneno haya yamewajibika. Kwa hivyo ikiwa hivyo, ijapokuwa nayo hadithi hii ni dhaifu, lakini bado inatilia mkazo. Ukisema mbili ni mbili, ukisema tatu ni tatu. Katika kusema hivi mtu asitafute kumjibu Shahrani huko. Nimesema wako baadhi ya wanawazuoni kama Ibn Taymiyyah, sio wao wamesema talaka tatu za pamoja ni moja, lakini sio jamhuri ya masahaba, sio jamhuri ya matabi'i, wala sio katika madhehebu zetu nne, haikuja hivyo. Wao wamethibitisha talaka tatu za pamoja ni tatu, sawa eh? Maana isije tena huko ikatafutwa radi ya Shahrani, maana siku hizi radi hazina hata nauli. Yani mtu hasomeshi watu wakasoma, yeye anangojea kasema hivi, basi iko kauli ya mwanawazuoni mmoja, yeye apate kutolea radi. Faida yake nini? Kaa usomeshe, ndio kitu muhimu. Watu wanataka wafahamu dini yao, sio watu wanataka ushindani. Hayo unayoyasema wewe yameonekana katika vitabu, yanajulikana, sio kwamba watu hawayajui, labda wewe umepewa leo unabii hata kidogo. Tunafahamiana eh? Tusiende katika ushindani Waislamu, hapana, hakuna faida. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu. Lakini nashukuru yuko kijana wangu mmoja katika hapa karibuni alitoa audio yake akasema masala haya ni masala ya ikhtilaf ya wanawazuoni, kwa kuwa ikhtilafu mtu anafata kule anavyoona amekupendelea. Huwezi kumtenga mtu kwa sababu eti amemshika mwanawazuoni fulani aliyokuwa na msimamo fulani. Nilinyanyua mikono nikamshukuru, nikasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamfahamisha hili. Ushafahamu eh? Nilimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba toka huko tunakotoka watu hawakufahamu hadithi moja wakaifahamu wote hivyo. Ikhtilafu imeanza kama tulivyosema kwa Abubakari na Omar, sio katika suala zima la kukusanya msahafu. Omar anasema haiwezekani hili, Mtume sallama hakulifanya, tutafanyaje jambo ambalo hakulifanya Mtume? Abubakari anamwambia pamoja na hivyo, lakini hili lina maslahi, hili lina maslahi katika dini yetu. Na wallahi tungeliganda katika yale yale yaliyokuwa tu wakati wa Mtume, Uislamu ungekuwa tabu sasa hivi. Umefahamu eh? Vichwa vyenyewe hivyo, utoke ukauze madagaa, alafu ukija hapa uhifadhi hadithi za Mtume, uhifadhi eh? Tayib. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema Bwana Mtume, inna Allaha ta'ala tajawaza, Mwenyezi Mungu hawachukulii hatua an ummati, sawa eh? Kutokana na ummati wangu, ma hadathati bihi anfusaha, iko hivyo eh? Au anfusuha, anfusaha, ndiyo sawa sawa. Ma hadathat bihi anfusaha, yani mtu yakimpitia mawazo moyoni hakuyatamka, hata kama mawazo yenyewe mabaya, bado haandikiwi dhambi. Mtu ikampitia moyoni kama kwamba anaona mkewe anamtamkia kumwacha, lakini hakutamka kwa ulimi eh?
Hakutamka huku mdomoni, imempitia huko moyoni, huyo mke bado hajaachika. Tumefahamiana? Jambo la madhambi likimpitia huko moyoni, hajalitamka, bado haandikiwi madhambi. Ndiyo maana tajawaza an ummati ma hadathat bihi anfusaha ma lam ta'mal, muda wa kuwa hilo hajalifanyia kazi, au takallam, au hajalizungumza. Sasa ziko talaka zetu tunazoachana za nini? Za karatasi, sawa eh? Za karatasi. Alafu mwanamke karatasi anakuja kuikuta mkobani, katika suruali au katika mkoba wa mikate, anachukua yeye, mimi nimeachwa. Umeachwaje? Talaka yangu ni hii. Sasa inakuwa kesi, na sisi ndio walimu sasa hivi, inakuwa kesi ile ni talaka au siyo talaka. Aghalabia anayeandika kile anachokiandika huwa anakisoma, sawa. Akisema mimi fulani bin fulani leo tarehe 27 nimemuacha mke wangu talaka mbili, shahidi fulani na fulani, sikaandika eh? Kwa hivyo ile karatasi ile, ule ni uthibitisho tu, lakini talaka ilishatoka wakati anafanya nini? Anaandika. Kama mtu ataweza kuandika bila ya kusoma, ushafahamu eh? Kaandika bila ya kusema, akaandika tu, hiyo itakuwa sio talaka. Lakini huyo anayeandika talaka katika mazingira hayo ni nani? Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo mtu anapoandika karatasi akatia mfukoni, kule kutokumkabidhi mwanamke hakumaanishi kwamba ile siyo talaka, la kwanza. Au talaka imepelekwa kwetu Rufiji, wazee wakaichana, chui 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 chui, chukua mkeo uende zako huko, nenda huko. Kule kuchana karatasi hakumaanishi talaka haikuwa. Amechana karatasi. Talaka ni matamko. Tunafahamiana?